Naitwa Dr. Kasambala Momole, ni kaimu makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu hapa TIA. Tulikuwa tuna zoezi la mitihani kwa wanafunzi ambao walikuwa mwaka wa mwisho wamemaliza, wamehitimu masomo yao. Hao ni wale wenye walikuwa wanasoma degree ambao wako mwaka wa tatu, lakini pia tuna wale walioko mwaka wa pili na wa kwanza. Kwa waliohitimu hasa ni waliomaliza bachelor mwaka wa tatu na diploma tu ambao wote wamehitimu. Wahitimu wetu tunawafundisha mambo mengi ambayo yanaendana na uhitaji wa soko la ajira. Kwa hiyo tunaamini kabisa ukienda huko mtaani wataajirika kirahisi kwa sababu wana ujuzi ulio kutosha na ulio bora. Na vile vile wale wanaotaka kujiajiri tunatoa elimu tosha ya ujasiriamali. Kwa hiyo wanaweza kwenda pia kujiajiri vizuri tu. Kwa hiyo kutokana na nature ya kozi zetu tunavyoziendesha, tunawaalika zaidi vijana huko mtaani waje waweze kujiunga, wapate ujuzi, waweze kuboresha maisha yao kwa njia ya kujiajiri au kuajiriwa. Na wale walioajiriwa kwenye mashirika yoyote ya kiserikali au ya binafsi waje waongeze ujuzi, waweze kupata kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Kwa majina naitwa Enoch Michael, ni mhitimu wa shahada ya uhasibu, yani Bachelor in Accounting katika chuo hiki cha uhasibu. Professionally mimi ni mwalimu, ndio taaluma yangu ya kwanza kusomea na bachelor degree ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini niliona ualimu peke yake hautoshi. Kwa hiyo nikaamua kuja hapa uhasibu kwa ajili ya kuchukua shahada nyingine ya uhasibu. Lengo hasa ni nini? Katika maisha ambayo tunayaishi lazima tujifunze kuwa wathubutu. Sio jambo jepesi kwa mtu kuwa na shahada moja ya ualimu alafu na kuchukua shahada nyingine ya kitu kingine. Lakini ndoto zangu ilikuwa mimi kuwa kupata shahada ya uhasibu. Kwa hiyo shahada yangu ya uhasibu ambayo nimeipata itanisaidia sana katika kuendeleza career hii ya uhasibu na mambo mengine. Ushauri wangu ni nini? Ushauri kwa vijana wote ambao wanapenda kujiendeleza, tusikubali kukata tamaa. Lazima tukubali kwa watu wenye uthubutu. Kuthubutu na kusimamia kile ambacho tunakiamini. Mimi niliamini kupitia uhasibu ndoto zangu zinakwenda kutimia, na ndio maana nikaja kusomea uhasibu huu baada ya miaka mingine ambayo nilisomea ualimu kupita. Kwa hiyo ni washauri watu wengine wapende kujiunga na chuo chetu cha uhasibu. Ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Ni taasisi ambayo ni nzuri, ina walimu wabobevu, ina walimu wenye umahiri wa hali ya juu. Kwa hiyo niwakaribishe sana taasisi ya uhasibu kwa elimu bora, elimu kwa ufanisi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Baltazar, ni mhitimu wa shahada ya kwanza katika utawala wa biashara. Nimehitimu mwaka huu mwaka 2020 katika chuo cha uhasibu, taasisi ya uhasibu iliyopo hapa Kurasini mkoa wa Dar es Salaam. Nami napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuanza salama na mpaka sasa hivi nimemaliza salama katika masomo yangu. Hivyo napoelekea mtaani, kutokana na mabadiliko ya kiuchumi na serikali yetu ya awamu ya tano ambapo imehamasisha kwa ujumla watu kujiajiri, nami kwa sababu kozi yangu inaniruhusu kuweza kujiajiri, lakini pia naajirika kutokana na elimu niliyoipata katika taasisi ya uhasibu, natarajia kuingia kwenda mtaani kwenda kujiajiri katika nafasi au katika sekta ya designing, graphic and designing, kwa sababu nimeona kuna fursa kubwa ya kuweza kujiajiri, lakini pia kuweza kuajiri vijana wenzangu, na kwa kutumia nafasi iliyopo, kwa sababu serikali iliyopo sasa hivi inatusaidia kuboresha mazingira ya kibiashara. Kwa hiyo naweza nikaenda mtaani kwa kuanzisha kampuni ya graphic and design kwa ajili ya nami kama kujiajiri, lakini pia ku create ajira kwa watu wengine, kuweza kuajiri vijana wenzangu.
Naitwa Anastasia Kitara, nimesoma hapa TIA ununuzi na ugavi, yani procurement and logistics management. Nikitoka hapa nataka kwanza kabisa kuwa mjasiriamali na nitatofautiana sana na wajasiriamali wengine kwa sababu nimepata idea na elimu niliyoipata kuhusiana na kufanya procurement na biashara, yani kutofautiana na watu wengine na ku cope na environment ambayo ipo, yani market na customers. Nitafanya biashara yangu kisomi kulingana na elimu niliyoipokea, na nitakapoenda kununua na wale pia nitakaokuwa nafanya nao biashara nitafanya nao kisomi, na itakuwa tofauti sana na wafanyabiashara wengine. Ushauri ambao naweza kutoa kwa vijana wenzangu, hii kozi ni nzuri sana na hasa ukitaka kwenda international, yani kimataifa zaidi. Itakusaidia namna ya kufanya biashara, ku-export, ku-import, namna ya kufanya kutengeneza relationship na watu wengine. Na washauri pia tujishughulishe, tusitegemee sana kuajiriwa, tufanye vitu vingine ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi kama vijana.
Kwa majina naitwa Saidi Majujuka, ni mwanafunzi ambaye nilipata bahati ya kusoma katika chuo cha Uhasibu Main Campus Dar es Salaam katika kozi ya Bachelor Degree in Public Sector Accounting and Finance. Ni kozi kikweli ambayo unaweza kujiajiri mwenyewe au ukaajiriwa na serikali au private sector mbalimbali. Ni mwanafunzi ambaye nilianza kutoka form 4 nikaja certificate hapa kwa chuo cha uhasibu, lakini pia nikapata ufaulu nikaenda diploma, na vivyo hivyo pia nikapata ufaulu wa kupata alama za kwenda elimu ya juu ya degree. Lakini pia chuo cha TIA kimenipa fursa kubwa sana. Nikiwa degree mwaka wa pili nilipata nafasi ya kuwa rais wa serikali ya wanafunzi. Hivyo pia chuo changu cha uhasibu kimetufundisha vitu vingi sana. Kiukweli tumenufaika kwa wanafunzi wengi, na mimi nikiwa mmoja wapo. Nimepata fursa mbalimbali, umetufundisha jinsi ya kuweza kuoperate activity mbalimbali tukiwa mtaani, lakini sasa hivi tumeiva, tuko tayari kutumikia taifa letu na pia tuko tayari kujenga maendeleo kiujumla katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo hivyo pia chuo cha uhasibu kina walimu bora sana na walimu ambao wameweza kutufundisha sisi mpaka tumefikia level hii ndani ya miaka 6. Nazungumzia certificate, diploma mpaka level ya bachelor miaka yangu 3.
Kwa majina naitwa Crispin Misana Deogratias, ni mhitimu wa masomo ya usimamizi wa biashara katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Na napenda kushukuru pia Taasisi ya Uhasibu Tanzania kwa kuweza kutoa elimu bora. Kiukweli najivunia, kwani katika upande wa masomo ya usimamizi wa biashara nimeweza kupata elimu ambayo itaweza kunisaidia katika upande wa maisha ya baadaye. Aidha pia nilikuwa ni kiongozi wa masomo ya usimamizi wa biashara katika association. Napenda kutoa pia ushauri kwa upande wa masomo ya usimamizi wa biashara. Hakika masomo ya usimamizi wa biashara yana upande mpana sana katika nafasi ya kuweza kujisimamia wewe mwenyewe, kwamba unauweza pia wa kusimamia biashara yako, na lakini unauweza pia wa kuwa mwajiriwa ambao ni mwajiriwa mzuri, kwa maana kwamba kuna sehemu nyingi ambazo utakuwa umezisoma kwa upana zaidi. Hivyo basi kipekee sana napenda kuwakaribisha hususa pia kwa wale wanafunzi ambao bado hamjatambua kwamba ni sehemu gani kwamba nielekee. Katika upande wa usimamizi wa biashara, kiukweli hii kozi ni nzuri, una uwezo wa kujifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe wakati huu uweze kukaribia katika hii kozi ya Business Administration. Kwa upande wangu sana, kwa sasa hivi nina malengo ambayo malengo yangu ni kwamba ninahitaji baadaye kuja kuajiriwa katika nafasi ambayo Mwenyezi Mungu atanibariki. Lakini kipekee sana itakuwa ni nafasi pia mojawapo ya mimi kuweza kuwa kujiajiri, kwa maana kwamba katika masomo haya ya usimamizi wa biashara tuna nafasi ya kuweza kujifunza kwamba una uweza wa kuwa katika position mbili, kwamba ukiwa umeajiriwa vyema, lakini pia hapo hapo unaweza kuwa una manage baadhi ya biashara ambayo utakuwa umezisimamia. Kwa hiyo ni malengo yangu hayo ambayo nimeweza kupanga. Na kikubwa zaidi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina kipaji cha uchoraji. Dhamira yangu au lengo langu hasa kwa baadaye ni kuweza kunyanyua sanaa ya uchoraji. Hivyo basi ninategemea sana kwamba elimu niliyoipata katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania itanisaidia sana katika kipaji changu nilichonacho cha sanaa ya uchoraji.
Kwa majina yangu naitwa Violet Frank, ni mhitimu katika Chuo cha Uhasibu Tanzania TIA, na nilikuwa nachukua shahada ya masoko na mahusiano ya umma. Wakati nasoma nilikuwa na biashara yangu ambayo nilikuwa naifanya, nilikuwa najihusisha na mambo ya kupika keki pamoja na cookies na vitu mbalimbali vya kula ambavyo nilikuwa nafanya nikiwa shuleni. Na kupitia elimu hii niliyoipata hapa nimeweza kujiajiri mwenyewe na kujifunza ujuzi mbalimbali tofauti na Kozi yangu ambayo niliyosoma, na walimu wa hapa wamekuwa ni chachu ya mafanikio yangu, wamekuwa wakiweza kunisaidia, kunifundisha, kunielekeza na kutoa ushauri ambako nilikuwa nakosea au nilikuwa nakwama. Kwa hiyo kwa kupitia elimu ya chuo hiki kiukweli nimepata msaada mkubwa sana. Chuo chetu hiki ni kizuri sana kwa sababu kinatoa masomo ambayo yanamwezesha mwanafunzi kuweza kumanage kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe. Ni chuo ambacho walimu wake wamebobea, ni wazuri sana, na ni chuo ambacho ni kizuri kwa sababu walimu wanafundisha vizuri na wanahusika sana katika kutoa ushauri kwa wanafunzi kwa masuala mengine tofauti na masomo. Kwa hiyo ni chuo kizuri sana, na washauri watu wengine, wanafunzi wengine ambao wanatamani kujiunga na chuo hiki waweze kuapply. Ni chuo kizuri sana, tumesoma kwa miaka yote mitatu, uongozi wake uko vizuri, masomo yake ni mazuri, wanafundisha vizuri, kuna teknolojia nzuri pamoja na facilities zote za kumwezesha mwanafunzi kujifunza. Majengo ni mengi, majengo ni mapya, yameongezeka. Ni chuo ambacho kwa kweli ni kizuri sana. Karibuni sana. Ukitaka kujiunga, kuna website zetu ambazo mnaweza mkafollow.